Nazungumza ili nyewe muelewe, nazungumza ili Watanzania waelewe, waelewe tatizo hapa ni nani, tatizo hapa ni nani. Kwa sababu kuna watu wengine wakipigia simu mara wengine wanaonyesha kama vile hawana imani kwamba sisi tulipeleka barua juzi tumepeleka barua au tukupeleka na nini. Na bahati nzuri spika amesema jana barua alipata, sio kwamba hakupata, alipata. Sasa hiyo nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo shida ni nini? Iko hapo. Sasa tumetoka kule ambacho kimekuwa kikisemwa siku zote, wakipuuza huu ukweli wa kisheria ambao nimeusema kwamba mtu yoyote bila kujali amekosewa au hajakosewa, bila kujali ametendewa haki au hajatendewa haki, akifukuzwa uwanachama wa chama, maana yake anakoma kuwa mbunge mpaka uwanachama wake utakaporejeshwa na mamlaka nyingine, iwe ya rufaa au mamlaka nyingine au kwa msamaha. Sasa ikiwa namna hiyo, serikali ya CCM ikaendelea kuwashikilia na kuendelea kubaki nao bungeni. Wakasema wamekata rufaa, na mara kadhaa mmemsikia Tulia akisema baada ya kuwa spika kwamba sisi swala hili limekatiwa rufaa kwa sababu ya taratibu za kidemokrasia, tunasubiri baraza kuu lao likae. Na nyie mkaamini kwamba baraza kuu likikaa maana yake ndio itakuwa dawa. Lakini sisi tulikuwa tunajua tunatimiza wajibu wetu wa kisheria, lakini fisi hawezi kuwa mwanakondoo. Tunajua fisi hawezi kuwa mwanakondoo. Fisi ni fisi tu, hawezi kuwa mwanakondoo. Baraza kuu ambalo limeulizwa mara nyingi sana likakaa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu Mlimani City, na nyinyi ni mashahidi. Wakaitwa wote na wakaja wote. Nieleze, katika mahakama rufaa, kwenye ngazi ya rufaa huwa sio ngazi ya kusikiliza shauri, na nyinyi mnajua mahakama ya rufaa inachofanya inapitia shitaka lililopelekwa kwenye mahakama ya awali, inapitia mwenendo wa kesi kwenye mahakama ya awali, inapitia hoja za mkata rufaa, halafu mahakama ya rufaa inaamua rufaa yenyewe na majibu inapitia na majibu ya rufaniwa, kwa sababu wakishaleta rufaa maka warufaniwa wanatakiwa pia kujibu. Kwa mahakama inapitia kwanza kesi yenyewe ilikuweje, mwenendo ulikuweje kwenye mahakama ya mwanzo, hukumu ilikuweje, rufaa ikoje, majibu ya warufaniwa yakoje. Mahakama ya rufaa ndivyo vitu inapitia na kisha inafanya uamuzi. Mahakama ya rufaa sio mahakama ya kusikiliza shauri. Lakini sisi kwa sababu haikuwa mahakama ya sheria, ilikuwa ni kikao cha chama kinataka kufanya maamuzi kwa haki, tuliamua waitwe pamoja na maandishi yao, waitwe waje wasikilizwe. Sio kama mnanielewa? Walikuja, na katika mchakato umefanyika kwa wazi na msajili msaidizi Sisty Nyahoza akiwa kwenye kikao. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa samahani, hastahili kuwepo kwenye kikao kile, hakutakiwa kuwepo. Lakini ni sisi tulimuita, alikuwa ameshatoka, alishiriki ufunguzi na tukamwomba ashiriki ajenda ya uteuzi wa wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa anatakiwa asa wa serikali ashiriki. Tulimwambia, tulimuita kwa barua kwa ajili hiyo na tulimwomba ashiriki ajenda hiyo, akashiriki. Alipomaliza alitoka akijua kwamba kikao kinachobakia ni kikao cha ndani cha chama, yeye hatakiwi kushiriki. Tulipofika kwenye ajenda ya rufaa tulimuita na tulisimamisha kikao kwa zaidi ya nusu saa ili aje alikokuwa, akaja akawepo kwenye kikao. Kuanzia mwanzo Baraza kuu linakubaliana mchakato wa kuchukua, alikuwepo. Lakini tulipoanza, kila mrufani aliitwa kabla ya kuanza kujadili rufaa zao, kila mmoja aliitwa aje mbele ya kamati kuu asome rufaa yake na aseme kama ndoo hiyo ambayo inapelekwa kwenye baraza kuu. Maanake wasije wakasema tumekwenda kujadili mambo ambayo wao hawakusema, sio? Kwa kila mmoja akakiri kwamba hii rufaa iliyoletwa hapa ambayo inabidi ijadiliwe ndo rufaa yangu ambayo nilikata. Wote 19 na sisi akiwepo. Tukamaliza. Wakati mwenyekiti wa chama anazungumza, aliwaomba wakiwepo wote pale 19 wamekaa mbele ya baraza kuu, kama kuna yoyote ana jambo la kusema mbele ya baraza kuu. Mara tatu ameuliza, hakuwepo aliyekuwa na jambo la kusema. Sasa hoja ya kwamba watu hawakusikilizwa inajengwa kwenye misingi gani? Inajengwa kwenye misingi gani? Kwa nataka tuelewane vizuri, hiyo hoja inajengwa kwenye misingi gani? Unamsikilizaje mtu ambaye kikao cha kwanza cha kamati kuu umemuita aje hakuja? Kikao cha pili cha rufaa, pamoja na kwamba rufaa sio kikao cha kusikiliza shauri, lakini umempa nafasi ya kusema chochote anachotaka kusema, hakusema. Lakini akitoka nje anasema hakusikilizwa. Sasa kusikilizwa kuna maana gani na unamsikilizaje mtu? Sasa hiyo. Sasa baraza kuu baada ya mchakato wote kujadiliana, baraza kuu lilipiga kura ya wazi ya kufanya uamuzi. Na ni utamaduni wa kawaida, kura za uamuzi zinapigwa za wazi. Kura za uamuzi. Kura za uchaguzi unapiga kura ya siri. Lakini na ndio maana hata bungeni bajeti ya bunge inapitishwa kwa kura ya wazi. Maamuzi katika bunge yanafanywa kwa kura ya wazi. Kwa baraza kuu lilifanya maamuzi kwa kura ya wazi, na hakuna dhambi kwenye hilo. Hakuna dhambi kwenye hilo. Tukamaliza. Baada ya kumaliza uamuzi huo wa baraza kuu, baraza kuu likakubaliana na uamuzi wa kamati kuu wa tarehe 27 mwezi wa 11 2020, lilikubaliana kwa zaidi ya asilimia 97 kwa kura za wazi. Zaidi ya asilimia 97. Kwa sababu katika wajumbe 423 ni wajumbe watano tu. Asante. Ni wajumbe watano tu walipiga kura ya hapana, yani kukataa maamuzi ya kamati kuu, na ni wajumbe watano tu, wengine hawakupiga kura yoyote. Lakini wajumbe 413 walipiga kura kuunga mkono maamuzi ya kamati kuu. Wajumbe 413 kati ya wajumbe 423 ni zaidi ya asilimia 97 ya wajumbe wote. Wajumbe hawa hawatoki kwenye nyumba moja hadi useme walitengenezwa. Wajumbe hawa, wajumbe wa baraza kuu letu ni viongozi wakuu wa kitaifa, wajumbe wa kamati kuu, wenye viti na makatibu wa mikoa yote ya kichama iko 32, wajumbe wa wilaya, wenye viti na makatibu wa wilaya zote ambazo ziko zaidi ya 185 nchi nzima, wajumbe viongozi wa mabaraza, wawakilishi wa mabaraza, kila baraza lina wawakilishi watano, baraza la wanawake, baraza la vijana, baraza la wazee. Kwa ni watu wanaotoka nchi nzima. Hakuna jimbo ambalo mmoja wao anatoka ambako wajumbe wake hawakuwepo. Walikuwepo.
Lakini matokeo ya kura ndio hayo, kura za wazi ambazo zimepigwa mbele yao na mbele ya msajili msaidizi ni hayo. Baada ya uamuzi huo wa baraza kuu kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu, kilichofuata hiyo ilikuwa ni usiku wa tarehe 11. Tarehe 12 tuliandika barua kwa spika, ikatumwa kwa official email ya bunge kwa spika tarehe 12 ikaenda. Siku hiyo hiyo ikatumwa barua kwa DHL ikaenda. Siku hiyo hiyo tukijua kwamba bunge lina ofisi ndogo hapa Dar es Salaam, alitumwa afisa wa chama akapeleka barua ofisi ndogo ya bunge hapa. Sasa spika anawadanganya watu jana, anasema yule afisa alijitambulisha kwa jina moja anaitwa Meshaki, alienda getini akapeleka ile barua, wakamwambia ngoja tufanye mawasiliano kwa sababu maafisa wote wako Dodoma, halafu yeye akaondoka. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Meshaki Mikusi Buhagagare alikwenda, bahati nzuri mimi aliniacha ofisini kwa katibu mkuu. Alikwenda ofisi ndogo ya bunge, wakamkatalia, akalazimika kupiga simu kwetu, tukasema atupatie wale watu wa bunge tuongee nao. Wakakataa kupokea simu zetu, wakasema barua ipelekwe Dodoma isiletwe hapa. Utaratibu huo umeanza lini wa kukataa kupokea barua hapa? Ofisi ndogo ya hapa kazi yake ni nini? Lakini hata kama ingekuwa kweli kwamba Meshaki aliondoka na ile barua pale, lakini barua aliyokuwa ametumiwa kwa email ya bunge alikuwa ameshaipata. Na kwenye e-government kutuma barua kwa email ni official communication, ni mawasiliano ya kiofisi yanakubalika. Kwa hawezi kusema alikuwa hajapata. Na ndio maana siku hiyo hiyo tukakubaliana, kwa sababu kumeshaanza kuwa na ujanja. Mimi saa 4 usiku wa siku ile tarehe 12 niliondoka hapa nikapeleka barua Dodoma. Nilifika Dodoma saa 1 alfajiri. Nikafika bungeni saa 2 kamili wanafungua ofisi. Nikaingia ndani nikataka nimuone spika ili nimkabidhi yeye mwenyewe au yeye aniambie nimpe nani. Wakawasiliana naye, wakazunguka, wakanizungusha pale kama nusu saa. Baadaye wakaniambia amesema hata kuja ofisini kwake, atafikia bungeni moja kwa moja aenda kuongoza kikao. Kwa hiyo ameelekeza mpatie katibu muutasi wake, tukiwa na msimamizi wa masjara. Nikaipeleka kwa PS wake ofisini kwake, akasaini dispatch saa 2:42 asubuhi ya tarehe 13. Kwa hiyo Spika Tulia alikuwa na barua za katibu mkuu wa Chadema akimueleza kwamba baraza kuu lililoketi tarehe 11 mwezi wa 5 limeridhia msimamo wa kamati kuu wa kuwavua wanachama waliokuwa wanachama 19. Alikuwa anajua. Sasa ndio hiyo nimesema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jana asubuhi ya saa 4 hadi 5 Spika Tulia analiambia bunge kwamba amepata hizo barua, akaeleza barua nyingi ambazo amezipata kwa masaa na tarehe alizotaka yeye mwenyewe, lakini angalau amezipata, akiwaeleza kwamba hawezi kuwaondoa bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Sasa sikilizeni makamanda, utaratibu wa kisheria ukoje? Kitu pekee Ambacho kingeweza kumzuia spika asiwaondoe bungeni jana ni kama angekuwa na amri ya mahakama inayemzuia kufanya hivyo. Wakati Tulia Ackson, spika wa bunge, anatoa hayo maelezo muda ule wa saa 5, Chadema ilikuwa wala haijapata summons ya kuitwa mahakamani kwamba kuna kesi, na spika mwenyewe hakuwa na summons ya kwenda mahakamani kwa sababu sio sehemu ya washtakiwa, na spika hakuwa na amri ya mahakama kwamba hatakiwi kuwatoa. Sasa hivi ni kipi kinafuatwa kati ya azimio la chama, baraza kuu kuwavua wanachama na maombi ya watu binafsi kuja kuomba kwamba wasitolewe kwa sababu kuna kesi mahakamani? Kisheria unafuata nini? Unafuata nini? Anasema kwa sababu alikuwa anaheshimu muhimili wa mahakama. Mahakama ilikuwa imempelekea nyaraka gani mpaka wakati ule ambao alikuwa anaiheshimu? Mahakama ilikuwa imetoa amri gani mpaka wakati ule ambao alikuwa anaiheshimu? Sisi tumeletewa summons hapa saa 6 mchana wakati uamuzi wa spika umeshafanyika. Tunaitwa kwenda kwenye shauri saa 8 mchana, ndio shauri linakaa. Spika ameshatoa uamuzi saa 4 asubuhi. Ni nani aliyeielekeza mahakama? Ni spika ameielekeza mahakama. Spika hakuiheshimu mahakama, ameielekeza mahakama kwa sababu yeye ametoa uamuzi kabla hata mahakama haijakaa. Hayo ndio mambo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kinachoonekana ni bahati mbaya sana, tumekuwa na serikali kwa kipindi cha miaka 6, tumekuwa na serikali ambayo kwa makusudi kabisa imeamua kutofuata katiba, imeamua kutofuata sheria. Serikali zozote duniani, hata serikali za watu dikteta, labda kama anaahirisha katiba, lakini kama katiba ipo na sheria ipo, serikali yoyote inatakiwa kulinda katiba na kusimamia sheria. Serikali yetu ni ya kwanza kuvunja sheria, ni ya kwanza kuvunja sheria. Swala lililofanywa na spika jana ni kuvunja sheria, ni kuvunja katiba. Swala ambalo limefanywa na serikali ya CCM toka tarehe 27 mwezi wa 11 2020 ni kuvunja katiba na kuvunja sheria. Na haiwezekani, haiwezekani, mimi kwa maoni yangu, haiwezekani kwamba Ndugai aliwaapisha hawa waliokuwa wanachama 19 tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020, kwamba Ndugai aliwaapisha bila makubaliano na Magufuli aliyokuwa rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa muhimili wetu wa bunge ulivyo na muhimili wa serikali ulivyo, haiwezekani. Lazima kulikuwa na baraka ya Magufuli. Vivyo hivyo, haiwezekani Tulia akavunja sheria kiasi hiki bila kuwa na baraka za rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Nitahitaji darasa ili niweze kuelimishwa, ili niweze kuelewa kwamba hakukuwa na baraka za rais. Mimi kama kiongozi wa chama na sisi kama chama na mimi kama mwanadamu na sisi kama wanadamu tuliofikiria kwa kutumia mioyo ya nyama, haieleweki. Tunaamini kwamba hili swala wamekubaliana. Sasa ngoja twende tunavyoenda. Ndugu zanguni, mimi Nilitaka, tumewaita hapa kama chama, tulitaka tuwaeleze kwa upana kiasi hicho nini kilitokea. Maana hapa nimetaka nilete usuli wa mambo yote yaliyotokea toka walipoapishwa mpaka leo. Nimewaeleza sisi tulichofanya na ambacho umma ulitegemea tufanye mpaka leo, na mambo ambayo yamefanywa na serikali mpaka leo. Sasa sisi kwa kawaida ni chama cha kidemokrasia kinachoamini katika nguvu na mamlaka ya umma. Sisi siku zote umma ndio mahakama yetu. Kwa mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pamoja na wenzangu tuko tayari kufafanua lolote ambalo mnadhani linahitaji ufafanuzi. Tuko tayari kufafanua lolote ambalo mnadhani linahitaji nini? Ufafanuzi, tutafafanua. Kwa hiyo mimi la kwangu ilikuwa ni kueleza kwa nini tumewaita, na kupitia nyie tuwaeleze Watanzania nini kimetokea na kwa nini tumewaita, na tunataka tukitoka hapa sasa tuulizane mengine, lakini hili tumelieleza kwa kina chake na shida iko serikalini. Asanteni sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.